Tayari Sheikh ameshaingia ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Sheikh Yusuph Diwan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za tokea jana?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, tokea jana tuko vizuri, tumelala salama na tumeamka salama tukiwa na afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tumkumbushe msikilizaji kwa kile ambacho tumekiongelea jana, lakini pia tumkumbushe msikilizaji kuhusiana na kongamano ambalo linakwenda kufanyika tarehe 15 mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam.
Sahih. Sahih. Naam. Naam.
Tumkumbushe hapo msikilizaji kuhusiana na kongamano hili.
Naam.
Watu gani wanatakiwa wahudhurie katika kongamano hilo, lakini unapokuja katika kongamano unatakiwa uwe vipi, uvae vipi kwa wale wanaume pia na kwa wasichana. Hebu tupe nafasi, tukumbushe kwa hilo.
Sahih. Insha Allah. Cha kwanza kabisa katika jambo ambalo naweza kuwakumbusha ndugu zangu wasikilizaji, cha kwanza ni kujitahidi siku ya tarehe 15, kwa maana siku ya Jumapili, baada ya hii Jumapili hii hiyo inayofuata, inshallah kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tutakuwa na kongamano muhimu kabisa pale katika ukumbi wa shule ya Ridha ambayo inapatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala. Na kongamano letu litaanza majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kabla ya kuingia katika sala ya adhuhuri, ndipo tutapokuwa tunamaliza kongamano letu. Lakini kongamano hili litakuwa ni kongamano ambalo litakwenda sambamba na watu kupewa ilmu ya namna gani wanaweza kujitibia baadhi ya maradhi wenyewe wakiwa majumbani kwao. Lengo la msingi ni kila mmoja aweze kujisaidia na kujinusuru dhidi ya mazito ambayo huenda yakamsibu katika maradhi na mashaka ya aina mbalimbali. Lakini watu ambao wanaotakiwa kuhudhuria katika kongamano hilo ni watu wa rika zote na watu wa jinsia zote, kwa maana wakiwa watoto, wakiwa wakubwa, wanawake kwa wanamume, wazee kwa vijana, wote wanaalikwa kuhudhuria katika kongamano hilo. Lakini kuvaa wavaeje? Ni vizuri sana kuvaa mavazi ya stara, kuvaa mavazi ya kujistiri ni jambo bora sana, na nafikiri na ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ametuagiza kama waumini na kama Waislamu tuvae mavazi ya stara. Kilichokuwa kikubwa zaidi ni mtu kuja na kalamu yake na daftari kwa lengo la kuandika somo ambalo litakalotolewa siku hiyo, ili kadhalika awe amehifadhi kumbukumbu ambazo bila shaka kama atakwenda kufanya pale ambapo atapokuwa nyumbani kwa utaratibu tutakaoelekeza, basi bila shaka kheri kubwa itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala insha Allah.
Shukran sana Sheikh Yusuph Diwan Mshindo kwa nasaha zako, maneno yako mafupi ya kufungua kipindi kwa siku nzuri ya leo, kuzungumzia maji ya dafu.
Sahih.
Mada yetu ni tunazungumzia aina 6 za maji, lakini jana tukagusia aina ya kwanza ya maji ya dafu na tukaishia kwenye vitoto vyake ama faida zake ambazo maji haya yanazo, na tukaishia katika faida ya leo hii.
Sahih. Ya, naam. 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 Faida ya pili, naam.
Tuendelee pale ambapo
Kabisa. Al-akhi Sheikh Sahama pamoja na wasikilizaji kwa ujumla, mimi niwaambie kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ni vizuri sana kuendelea pale ambapo tulipoishia siku ya jana, ili kadhalika wasikilizaji wetu waweze kuona faida gani zinaweza kupatikana katika maji ya dafu. Lakini wakati tunaona faida zinazopatikana katika maji ya dafu, tukumbuke ya kwamba kuna mjumuiko wa maji ya aina 6 ambayo ni muhimu sana sana sana. Lau kama yatajtamii, kwa maana yatakusanyika sehemu moja, yana maajabu katika sala zima la ilaji, kwa maana la matibabu, yana maajabu makubwa sana katika sala zima la kumfanya mwanadamu kuwa katika afya ya hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sina budi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa hadahu ila al-yaqini wa sharrafahu bil-'aqli wan-nutqi ala sa'iri al-hayawan wa awdaha lahu dilalata liyastadi'a biha ala halli al-mushkilati min ulumi al-akwan wa sakhkhara lahu al-malaikata wal-kawakiba wal-jan subhanahu al-wahid al-mannan. أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala Lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tupo tena katika mwendelezo wa darsa zetu. Kuna maajabu makubwa sana katika matibabu yanayopatikana katika mjumuiko wa maji ya aina sita. Kama jinsi ambavyo tulivyosema, tutakuja kuona maajabu yake na utendaji wake na namna watu wanavyoweza kunusurika katika mashaka ambayo inawezekana tayari wamekata tamaa. Basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Jana tulianza kuzungumza faida zinazopatikana katika maji ya dafu, lakini tumesema haya maji yanaweza kukusanyika na maji ya aina nyingine yakiwemo mau bahri almayit. Tukizungumzia maji ya bahari iliyokufa, kwa maana maji ya bahari iliyokufa. Tunaposema maji ya bahari iliyokufa, maana yake tunasema yu'tabaru albahru almayit akhfadu buq'ati fil alam. Tunasema maji imefahamika na kujulikana maji ya bahari ya mayit, kwa maana maji ya bahari iliyokufa maana yake ni katika maji ambayo yanayopatikana katika sehemu miongoni mwa sehemu za ulimwenguni, kwa maana ardhini, katika ardhi hii, kwa maana katika dunia hii. Lakini wahuwa yaqau baina daulati Filistin wal mamlakati al-Urduniya, lakini kadhalika bahari hii inayoitwa Bahrul Mait, hii inapatikana baina ya ardhi ya Filistin kwa maana Palestina, wal mamlakati al-Urduniya, na inapatikana katika mamlaka ya Urdun kwa maana katika mahala au sehemu inaitwa Al-Hashimi, ambayo bila shaka ni katika nchi ya Jordan. Sasa hapa hupatikana bahari hii na inasemekana ni bahari ndogo kuliko zote duniani, kwa maana ni bahari ambayo ina kilomita 82 tu. Lakini kadhalika bahari hii Allah tabaraka wa taala ameijalia ina maajabu makubwa kabisa. Wanasema al-abhath, watafiti katika suala la maji ya bahari hii, wayatamayazu al-bahru al-mayit bikhuluwihi min al-hayati al-bahriya, na imeitwa ni bahari ya mayit kwa maana ni bahari mfu, kwa sababu hakuna kiumbe hai yoyote anayeishi ndani ya bahari hiyo. Ndio maana ikaitwa bahru el-mayit, ni bahari iliyokufa, kwa sababu hakuna kiumbe hai yoyote anayeishi ndani ya bahari hiyo. Hakuna samaki, hakuna mdudu, hakuna mnyama anayeweza kuishi katika bahari hiyo. Lakini kadhalika wa adamu qudrati alkainati alhayyati ala alishi fi, imeitwa bahru almayit kwa sababu haiwezekani kwa kiumbe chochote chenye asili ya uhai kuweza kuishi ndani ya bahari hiyo. Kwa nini? Bisababi nisbati alamlahi alkathira, ni kwa sababu ya uwepo wa chumvi kali mno katika bahari hiyo. Tena chumvi hiyo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika bahari hiyo kwa lengo maalum na kwa faida maalum. Kwa hali ya namna hiyo, haya ni maji ya aina moja ambayo tutakuja kuyazungumza katika darsa zetu, utaratibu wake na tafiti zake, namna zilizofanywa, namna ambavyo lau kama yataungana maji ya aina sita yatakuwa na manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tukasema maji ya kwanza ni maul bahri almayit, ni maji ya bahari. Mau bahri almayit ni maji ya bahari hii iliyokufa. Maji ya pili tukasema ni mau jauzil hindi, maji ya madafu. Maji ya tatu tukasema ni maul matar, maji ya mvua. Na maji ya nne tukasema maul wardi, maji yaliyotokana na maua ya waridi. Lakini maji ya tano ni maul bi'ri alladhi lam yatlu alayhi shi'a'u shams, ni maji ambayo ya kisima ambacho hakijapigwa na mionzi ya jua. Lakini maji ya aina sita ni mau zamzama, ni maji ya kisima cha Zamzam. Maji haya iwapo yataungana sehemu moja, yana manufaa makubwa na yana maajabu makubwa na yana uwezo wa kurejesha afya ya mtu ambaye inawezekana tayari alifika mahala akakata tamaa. Na haya tutakuja kuyazungumza katika darsa zetu zinazoendelea. Naamini kila mmoja, kwa wale ambao wamekuwa na fursa ya kutufuatilia katika darsa zetu, bila shaka watapata faida kubwa na watapata manufaa makubwa ambao bila shaka yataweza kutuweka katika nafasi bora, yataweza kutuweka katika nafasi nyingine, na kadhalika yataweza kutuweka katika hali iliyokuwa nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Jana tumezungumza faida mbili, tumeeleza faida mbili za maji ya dafu, na tukasema maji ya dafu wataalamu na watafiti wanaita sailul haya, ni maji ambayo yenye uwezo wa kurejesha uhai, ni maji yenye uwezo wa kurejesha afya, ni maji yenye uwezo wa kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa. Lakini kama jinsi ambavyo alivyosema watafiti, dafu lote lile kwa namna alivyolijalia Allah tabaraka wa taala, asilimia 95 ni maji. Allah tabaraka wa taala amejalia asilimia 95 ya dafu lote ni maji, lakini asilimia 5 iliyobakia Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna vitamin B na kuna vitamin C zinapatikana ndani yake. Nini kazi ya vitamin B? Nini kazi ya vitamin C? Ndio jambo la msingi ambalo ndugu yangu msikilizaji, twende sambamba tuweze kuyafahamu haya kwa ufasaha na uzuri mno, ili kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika kuna maadin kalpotassium, kama maadini ya potassium, wal magnesium na maadini ya magnesium, wa sodium na maadini ya sodium pia yanapatikana katika mao jauzil hindi, kwa maana katika maji ya dafu. Sasa kwa hali ya namna hiyo, kwa kuwa ndani ya maji haya ya dafu yana hazina hizi, kama jinsi ambavyo tutaona hazina hizi pia zinapatikana katika mjumuiko wa maji haya mengine, tutaona hazina hizi namna Allah tabaraka wa taala alivyoziweka ndani yake, alafu tutaona faida zake katika afya na maisha ya binadamu, ili tuweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na tuthibitishe maneno ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema na kwamba kutokana na maji, kwa maana kila kitu Allah tabaraka wa taala amekijalia kuwa katika hali ya uhai wa aina hali ya aina yake, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika faida 8 za maji ya dafu tulizungumza faida mbili, na leo insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tutakwenda kuzungumza faida ya tatu na kuendelea, ili tuone ubora unaopatikana katika mau jauzil hindi, kwa maana maji ya dafu na namna hii, kwa maana bado hayajachanganywa. Vipi iwapo maji haya ya dafu yatakuwa katika mjumuiko wa maji ya aina sita haya ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala yatakwenda kufanya maajabu makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa faida zake, kwa maana faida ya tatu, tunaposema mau jauzil hindi, kwa mujibu wa mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, huyu anasema mau jauzil hindi yusaidu ala khafdhi mustawiyati dhaghti dam kama an athiri aladwiyati almustakhdimati lilghardi nafsihi. وقد أظهرت بعض الدراسات والبحوث التغيرات الأبحاثية أو إيجابية في مستويات الضغط بالنسبة للأشخاص ممن يتناولون ماء جوز الهند على أساس منتظم، ربما أيضا كبديل للماء العادي. Anasema mwanachuoni huyu Dr. Mahmud, Dr. huyu Mansur Abdul Hakim anasema mau jauzi lhindi, faida ya tatu ya maji ya madafu, anasema maji haya ya dafu yusaidu ala khafdhi mustawiyati dhaghti dam, yanasaidia sana katika suala la kupangilia mfumo wa utembeaji wa damu uliokuwa bora katika mwili wa mwanadamu. Iwapo mwanadamu atatumia maji ya dafu haya kama glass moja ya maji ya dafu akatumia huyu mwanadamu, kwanza yana nafasi bora ya kupangilia mfumo mzuri wa namna ya kutembea damu vizuri katika utaratibu uliokuwa bora katika mwili wa huyu mwanadamu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hali ya namna hii, tafiti zimeonyesha pia maji haya ya madafu yana uwezo wa kuondosha wakhzi. Wakhzi maana kuondosha ganzi katika sehemu fulani za mwili wa huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa visababu na viashiria ambavyo kwavyo vinaweza kumsababisha mwanadamu kupata ganzi katika kadamain waliyadain, katika nyayo zake au miguu yake huyu mwanadamu na katika mikono yake, ni kuchelewa kwenda damu katika viungo husika kwa muda unaotakiwa. Mfano, katika hali fasaha kabisa, ukimsoma mwanachuoni Dr. huyu Muhsin Aqil katika kitabu chake Tibbul Imami Sadiq mujallad wa pili, ameeleza kwa ufasaha sana, akasema miongoni mwa wakhzi, sababu zinazoweza kusababisha ganzi katika Za mwili wa mwanadamu ni ile damu inapodelay, kwa maana ikawa haiendi katika viungo husika kwa muda unaotakiwa na kurejea tena katika moyo kwa muda unaotakiwa. Mfano mdogo, kuna viungo tunaviita baidun anil qalb, kuna viungo vilivyo mbali na moyo na kuna viungo vilivyo karibu na moyo. Viungo vilivyo mbali na moyo tunasema alyadain warijlain, ni miguu na mikono, ni viungo ambavyo kitaalamu tunafahamu vipo mbali na moyo wa huyu mwanadamu. Sasa kwa kanuni ya kawaida inatakiwa damu iende moja kwa moja katika qadamain, katika nyayo, na irejee tena katika moyo wa mwanadamu. Inatakiwa itumie sekunde 18 tu iwe tayari imekwisha kwenda na kurejea tena katika moyo wa huyu mwanadamu. Sasa iwapo kama damu itadelay ikaenda sekunde 20, 25 na mfano wa hayo katika viungo hivi, basi ina nafasi ya kuweza kumsababisha huyu mwanadamu kuwa na maradhi au mashaka ya kuwa na wakhzi, kwa maana ganzi kupita kiasi katika mazingira kama haya. Ndiyo maana sasa kwa mujibu wa hali ya namna hiyo, kwa kupatikana katika maji ya madafu au maji ya dafu kuwa ndani yake kuna madini ya potassium, yana nafasi kubwa ya kusababisha huyu mwanadamu, kwa maana mfumo na mzunguko wa damu yake kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa. Kwa mazingira kama haya itamfanya huyu mwanadamu kunusurika na kuondokewa na athari na mashaka ya kupata ganzi katika mwili wake. Jiulize swali la msingi, haya ni maji ya aina moja yanayokwenda kupata mjumuiko wa maji ya aina sita ambayo kila aina moja ina manufaa ya aina yake. Bila shaka tunajibashiria faraja, amani, bila shaka tunajibashiria ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa utaratibu sahihi wa namna ambavyo tunavyoweza kuyaeleza haya kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Lakini kadhalika katika mazingira kama haya, kwa hiyo katika damu hii kama itakuwa inakwenda vizuri, ina nafasi kubwa ya kumnusuru mwanadamu kutokana na zile wakhzat, kutokana na mifumo ya hali ya ganzi ambao baadhi ya watu wana mashaka haya ya kuwa na ganzi katika sehemu za miili yao. Ndio anasema mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, anasema mau jauzi lhindi yusaidu ala khafdhi mustawiyati dhaghti dam, maji haya ya dafu yana nafasi kubwa kabisa ya kumsaidia mwanadamu na kupangilia mustawiyat, mfumo wa damu iweze kwenda vizuri katika mwili wa mwanadamu, kama annaha tazidu min taathiri aladwiyati almustakhdima lilgharadi nafsihi, kama jinsi ambavyo yana nafasi kubwa ya kuzidisha utaratibu uliokuwa bora na kumfanya mwanadamu kumnusuru dhidi ya mambo ya aina kadha wa kadha, hasa katika mashaka na matatizo yanayoambatana na maradhi yaliyo ndani ya damu ya huyu mwanadamu. Yani mashaka na maradhi yaliyo ndani ya damu ya huyu mwanadamu, maji ya dafu yanaonekana yana nafasi kubwa kabisa ya kwenda kupambana na kumnusuru mwanadamu dhidi ya mengi katika mashakili mbalimbali ambayo inawezekana yamemsibu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Niko na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, na leo hii tunachambua aina moja ya maji ya dafu. Aina ya maji ya dafu na faida yake ndio ambayo tunaichambua hapa kwa uzuri kabisa, na msikilizaji utakuwa unaelewa kile ambacho Sheikh Yusuf Diwani anakizungumza tokea jana na leo katika maji haya ya dafu na faida yake kubwa ambayo msikilizaji unatakiwa kuyatumia ili kuweza kuepukana na matatizo mbalimbali ambayo yanakukumba katika mwili wako.
Kwa hali hiyo, ndugu zangu, tunasema adharati baadhi dirasat, baadhi ya darsa na tafiti mbalimbali zikabaini na zikafahamu mambo kadha wa kadha yanayopatikana katika mau jauzi lhindi, katika maji haya ya madafu. Lakini walbuhuthu taghayurat alijabi, na tafiti mbalimbali zimebainisha kuwa na taghayurat alijabi, kuwa na mabadiliko ambayo yamethibiti fi mustawiyati dhaghti dam, katika kupanga mfumo mzima wa damu ya huyu mwanadamu. Iwapo kama mwanadamu atatumia mau jauzi lhindi, maji ya dafu vizuri katika utaratibu ambao tutakaoelekeza, basi ana nafasi pia kupangilia mfumo wa damu yake kuwa inakwenda vizuri katika mwili wake huyu mwanadamu. Kwa mazingira kama haya, huyu mwanadamu atanusurika na mengi miongoni mwa mashakil, matatizo na maradhi ya aina kadha wa kadha kupitia maji ya dafu. Lakini ikiwa kama haya ni maji ya dafu, vipi kama maji haya yatakusanywa katika mjumuiko wa maji ya aina sita alafu yakawa katika mjumuiko mmoja? Bila shaka ni yana neema na fadhila na ubora wa hali ya aina yake na kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Lakini tunasema mau jauzi lhindi ghaniyu bilpotassium, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu na kama jinsi ambavyo tulivyotambua ya kwamba maji haya ya dafu Allah tabaraka wa taala ameyajalia kuwa na utajiri wa maadini ya potassium, lakini kadhalika wal magnesium, na yana utajiri wa maadini ya magnesium, wa vitamin C, na yana utajiri wa vitamin C. Kwa hali hiyo sasa, watilka alanasiri alghidhaiya murtabitat bifawaidin mutaaddida, lakini kadhalika na hizi anasir ambazo tumeziona kwa maana maadini pamoja na vitamins hizi ambazo tuliziona zinapatikana katika maji haya ya dafu. Kwa hali ya namna hiyo basi kadhalika inaonyesha pia ndani yake kuna kuwa na lishe, na hali ya namna hiyo basi bila shaka kutakuwa na ubora kabisa wa hali ya aina yake katika kutengeneza afya katika mwili wa huyu mwanadamu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini hali ya namna hii ni katika asasi muntadhimi, katika kuyaendea maji haya kwa utaratibu maalum, sio tu kutumia tumia ovyo ovyo tu. Maadamu tayari umefahamu maji ya madafu au maji ya dafu yana faida, basi ndio utumie ovyo ovyo. La, kuna taratibu zake kwa utaratibu ulio sahihi. Lakini kadhalika baada ya kuyajua haya, pia hata uchanganyaji wa aina ya maji haya sita yana taratibu zake. Tarehe 15 kwa maana siku ya Jumapili, tukutane pale katika shule ya Ridha, katika ukumbi unaopatikana katika shule ya Ridha Kinondoni Mkwajuni. Mapema kabisa tuhudhurie pale na daftari yako na kalamu yako, tuweze kupeana ilmu na maarifa na namna ya kuweza kunusuriana dhidi ya mashaka kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Akasema Dr. Mansur Abdul Basit, akasema waqad kashafat aladidu min ad-dirasat, darsa mbalimbali zilizofanyika duniani. Naposema zimefanyika duniani, maana yake ni katika nchi zilizoendelea, nchi ambazo zina uwezo wa utafiti wa kitaalamu. Anasema waqad kashafat aladidu min ad-dirasat, zimebaini zikatambua darsa mbalimbali, walbuhuthu alhaditha, na tafiti za sasa, achana na tafiti za wakati uliopita, bali na tafiti za sasa nazo zimebaini anna maa jauzi lhindi yusaidu ala khafdi mustawiyati cholesterol wa dharra. Akasema ina uwezo, kwa maana maji ya dafu yana uwezo mkubwa kabisa ya kupunguza kiwango cha mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya damu, naita cholesterol. Mafuta haya ambayo yana uwezo wa kusababisha maradhi ya sukari, mafuta haya yana uwezo wa kusababisha mtu kuwa na presha za ajabu sana katika afya na maisha yake. Sasa tafiti za sasa zilizoendeshwa katika nchi zilizoendelea, nchi ambazo zinafanya tafiti kitaaluma, zimebaini ndani ya maji ya dafu yana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kupunguza kiwango cha mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya damu, jambo ambalo tena mafuta hayo ambayo yanaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya huyu mwanadamu. Vipi utumie, utaratibu gani, katika hali ya aina gani? Ndio maana tukaitana tarehe 15 ya mwezi huu wa saba biidhnillah tabaraka wa taala, kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana pale katika ukumbi wa shule ya Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala. Tukutane hapo na kisha tupeane ilmu na maarifa, lakini kadhalika tuweze kupeana ponyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hunaka kolesteroli dhar wa kolesterol ghairi dhar, kuna mafuta yaliyoganda ambayo yapo katika mishipa ya damu yana madhara, na yapo mafuta ambayo katika mishipa ya damu hayana madhara. Nikisema mafuta yasiyokuwa na madhara katika mishipa ya damu ni yale mafuta yasiyoganda. Ukitazama katika ini la mwanadamu kuna sehemu inaitwa hadbatul kabidi. Hadbatul kabidi ni chumba maalum Allah tabaraka wa taala amejaalia katika sehemu hiyo, na ipo juu kidogo ya ini. Sehemu hiyo Allah tabaraka wa taala amejaalia kuna chumba maalum, kazi yake ni kupika chakula kwa mara ya tatu kile ambacho tayari wewe mwanadamu umekwisha kitumia. Sasa kinapopikwa pale kwa mara ya tatu, na hapa ndipo anapofanya inqilab, kubadilisha yani kile chakula kilichokwenda pale kama maji mepesi hubadilishwa na kubadilika kuwa damu, damu nyekundu, na kadhalika kuwa righwatu safra, povu la njano, lakini kadhalika kuwa maun, yani damun mu'takir, kuwa damu nyeusi, na kadhalika kuwa damu yani ambayo haijaiva vizuri, tunasema ghairu tammin nadij, ni damu ambayo haijaiva sawa sawa. Sasa panapotengeneza katika hali ya namna ile, kwa Maana kuna righwatu dami, kuna povu la damu. Hili povu la damu, kuna baadhi ya mishipa inahitaji damu inapotembea katika mwili wa mwanadamu lazima iende na kiwango cha righwa, kiwango fulani cha povu. Mfano, kuna baadhi ya mishipa midogo midogo sana. Kwa hiyo damu inapotembea na kile kiwango cha povu, kile kiwango cha lile povu kinafanya kama mafuta ambayo yana uwezo wa kusababisha ile damu kuweza kupenya katika mishipa midogo midogo. Katika al-aurida, yani mishipa midogo midogo sana, ndio kinakwenda kile kiwango cha povu lile, kwa maana kusafisha njia ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hii tunaita ni aina ya mafuta ambayo yanayopatikana ghairi dhar, yasiyo dhuru, kwa maana tunaita ni mafuta HDL. Maana kuna LDL ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, ambayo haya uganda katika mishipa ya damu na kublock baadhi ya mishipa ya damu. Kwa mazingira kama haya tunasema biidhnillah tabaraka wa taala, hata wale wanamume ambao wanakuwa ni watu wanaobabaisha pale wanapokuwa majumbani kwao, nikisema hivi naeleweka kwa watu wazima, tunawaambia mau jauzil hindi bado ni bora sana kwao. Kwa sababu gani? Huenda kufungua vitu vinavyoitwa insidadi sharain kwa wale ambao mishipa imeblock, imeziba kutokana na uwepo wa mafuta yalogandamana katika maeneo husika, jambo ambalo ikapelekea damu ikawa inakwenda chini ya kiwango. Kwa mazingira kama haya tunakuambia pia hata wewe ndugu yangu ambao umekuwa ni mbabaishaji unapokuwa pale nyumbani na mkeo, tunakuambia fanya jitihada za maksudi biidhnillah tabaraka wa taala. Tarehe 15 tukutane pale katika ukumbi wa shule ya Ridha inayopatikana Kinondoni Mkwajuni biidhnillah tabaraka wa taala, kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, tuweze kupeana ilmu na maarifa, lakini kunusuriana dhidi ya mashakil kama hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inapenya ile povu kwa lengo la kurahisisha, kwa sababu povu lile kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika kabidi, katika ini la mwanadamu kinaitwa almurara au almarara. Tunaposema almurara maana yake ni nyongo, ambayo tunasema ni kisu mu'taridu baina almaidati walkabidi, ni kifuko kilichoungana baina ya ini na kina mrija uliokuja kuungana katika sehemu ya tumbo la chakula. Sasa hichi kifuko ambacho kazi yake ni kuchukua, yamtasu hadhihi righwa, kazi yake ni kunyonya povu hili ambalo linatengenezwa katika ini la huyu mwanadamu. Ikishanyonya ile sasa, hii inakaa nayo kwa maana nyongo hii, alafu inatema inapeleka katika tumbo la chakula pale inapohitajika kwa ajili ya kutengeneza inhidham, kusaidia kumeng'enya chakula na kukatakata mafuta yaliyogandamana pia katika sehemu ya tumbo la huyu mwanadamu. Sasa hili povu hili ndilo ambalo linachukuliwa na kutembezwa katika sehemu baadhi ya mishipa ya damu kwa lengo la kuifanya mishipa ya damu ile kuwa vizuri, kwa maana kunyayusha baadhi ya mafuta katika mazingira kama hayo na kumfanya mwanadamu damu iweze kutembea katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa tafiti za sasa zimebaini hivyo, maji ya dafu yana faida kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Na hii ni faida ya tatu katika zile faida 8 ambazo tunakwenda kuziona ambazo zinapatikana katika maji ya dafu. Lengo la msingi ni wewe ndugu yangu msikilizaji uweze kutusikiliza. Ikiwa haya ni maji ya dafu, alafu jiulize swali, maji haya haya ya dafu yakaja yakaungana na maji ya bahari maiti ambayo pia faida zake mtakuja kuzisikia hapa, yana maajabu makubwa sana. Maji ya dafu yameungana au yamechanganywa na maji ya bahari maiti, alafu kisha yakachanganywa na maji ya Zamzam, alafu kisha yakachanganywa na maji ya kisima ambacho hakijapigwa na mionzi ya jua, tunasema kisima cha Manga Pwani. Lakini kadhalika akachanganywa na maji ya waridi na akachanganywa na maji ya mvua. Vuta picha, ikiwa haya yanaelezwa hapa ni maji ya dafu, bado hatujaeleza faida za maji ya bahari almaiti, bado hatujaeleza faida ya maji ya mvua, bado hatujaeleza faida ya maji ya wardi, bado hatujaeleza faida ya maji ya Zamzam. Kwa hali ya namna hii, ukituliza akili yako vizuri, unaona kabisa mjumuiko huu bila shaka utakuwa na mambo makubwa kabisa ambayo unaweza kufanya katika afya na miili yetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunakwambia ndugu yangu, mahala popote ulipo, na wewe ambao umepata kusikiliza kipindi hiki, mfahamishe na ndugu yako, mfahamishe na jirani yako, mfahamishe na kipenzi chako, mwambie inshallah tarehe 15 kuna semina au kongamano bora kabisa linakwenda kufanyika pale katika ukumbi wa shule ya Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni. Yaani ukifika tu pale Kinondoni Mkwajuni huwezi kupotea. Hapo hapo barabarani utapofika shule ya Ridha utaiona. Yaani hata ukimuuliza mtu yote shule ya Ridha iko wapi, atakuonyesha ile pale, maana inaonekana hapo hapo, na utafika pale. Na kadhalika baada ya Kufika hapo tutaweza kupeana ilmu na maarifa, lakini kama hilo halitoshi, kadhalika kutakuwa na dua kubwa sana. Tutanyanyua mikono tumuombe Allah tabaraka wa taala atuponye katika maradhi tuliokuwa nayo. Tutamuomba Allah tabaraka wa taala atuondoshe dhiki na shida mbalimbali tulizokuwa nazo. Tutamuomba Allah tabaraka wa taala atupe faraja katika yale mazuri na matamu na mema ambayo tunayoyataraji kuyapata kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa si mahala pa kukosa. Ikiwezekana siku hiyo chukua familia yako, ndugu yangu ambaye kwa sasa unatusikiliza, njoo nao. Huenda kupitia dua ambayo tutakayoomba na tukinyanyua mikono tukimwambia Allah, ya Rabbi tuna kadha wa kadha, huenda ikawa ndiyo fathi, kwa maana ikawa ndio ufunguzi wa uzito wa mambo yetu, ikawa ndio ufunguzi wa afya zetu, kwa maana ikawa tumetibiwa sana hatujapata ponyo. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kabuli na ijaba katika dua ambayo tunakwenda kuifanya, ikawa ni sababu ya wewe kunusurika na kuondokewa na mazito katika maradhi na shida za aina mbalimbali kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii ni aina ni faida ya tatu ya maji ya madafu. Faida ya tatu ya maji ya dafu. Lakini kuna faida 8. Naam. Kutoka nyumbani maana yake njoo na mavazi yako ya stara, chukua kalamu yako na daftari yako. Lakini kadhalika tufahamu pale kutakuwa na mjumuiko wa haya maji ambayo tutakuwa tumeyachanganya kwa pamoja, ambao biidhnillah tabaraka wa taala naamini atakwenda kufanya maajabu makubwa. Tutakuwa tumechanganya pamoja kwa viwango vinavyotakiwa na kwa kiasi ambacho kinachotakiwa. Bahati mbaya tu ni kwamba mau bahri almayit, maji ya bahrul mayit tumefanikiwa kuyapata karibu lita 4 au 5 hivi ndo ambayo tulofanikiwa kuipata. Na uzuri wake maji haya huwa haya, yani namna yalivyo huwezi kuyatumia yenyewe kama yenyewe namna yalivyo. Tutakuja kuona darasa lake tutapoanza kuyaeleza maji ya bahrul mayit, ndio tutakuja kuyaona kwa ufasaha. Yenyewe kama yenyewe huwezi kuyatumia kwa sababu ni hatari, yana chumvi kali, lakini kadhalika namna yalivyo hata kwa mtu inatakiwa mtu ambaye anayefika pale Bahrul Mayit, yani mtu anayekwenda Filistini pale Palestina Bahrul Mayit, kabla hajaanza kuogelea au kuingia katika hayo maji, kuna indhari kwanza anapewa na kuna taaluma anapewa, ndipo sasa anaingia katika kuoga hayo maji. Kwanza hataki kuingia katika macho vile vile yalivyo, yani, na ndio maana ni lazima yawe na mchanganyo maalum. Sasa haya pia yatapatikana, lakini yatakuwa ni machache, itakuwa ni fursa kwa watu wachache ambao watakaopata fursa ya kuweza kupata hayo maji ya Bahru al-Mayit, ambapo kwa chupa moja bila shaka itakwenda kwa kiasi cha shilingi 10,000 ambayo itakuwa ni thamani yake. Lakini kama huna, njoo tushiriki katika dua, njoo upate darsa, njoo upate somo ambalo litakalokufaa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kujiandaa ni vizuri zaidi, na pia tutakupa fursa ya kukufundisha na kuelekeza ni vipi unaweza kufanya mwenyewe nyumbani. Kipata mtu kama yupo katika ardhi ya Filistini, muagize maji haya, anaweza kukuletea kama jinsi tunavyoagiza watu maji ya Zamzam kutoka Makka. Watu wanapokwenda kuhiji huwa tunawaagiza maji ya Zamzam, wanapokwenda Umra huwa tunawaagiza maji ya Zamzam, wanatuletea. Basi una ndugu yako yuko Palestina, yupo Jordan, muagize, anaweza kukuletea kiasi kidogo, hata lita 2, kwa sababu lita 2 una uwezo wa kuidivert takriban katika lita 20 mpaka 50. Inaweza kuingia katika lita 20 mpaka 50, lita 2, kwa sababu ni namna yalivyo yale maji ni makali sana namna yalivyo. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala tafanya utaratibu ambao ulikuwa bora, na naamini kila mmoja kwa wachache watakaofanikiwa kujipatia watakwenda kuona maji. Tukijaribu kutazama faida ya 4 ya maji ya dafu, anasema mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, fasirru aljamal alawwal huwa tartib. Huyu bwana anasema faida ya 4 ya maji ya dafu ni kutengeneza uzuri, kufanya ngozi kuwa softi, kuwa safi, kuwa ni ngozi inayong'aa na kuleta mvuto katika naam.
Kwa hivyo wale ambao wanapendeza wanatumia sana maji ya dafu.
Ni vizuri sana kutumia maji ya dafu.
Wale ambao wanapendeza ngozi yao inakuwa laini.
Inakuwa laini, inakuwa safi, ingawa wanaweza kutumia vitu vingine, lakini pia maji ya dafu yana nafasi kubwa ya kulifanya hilo, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Ndio.
Ndio akasema mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, mufidu lisihati albashar, maji haya ya dafu yana faida kubwa sana ya kutengeneza afya ya ngozi ya huyu mwanadamu. Katika hali ya namna hiyo akasema fasirru ljamali alawali huwa tartib, siri ya mwanzo kabisa kuifanya ngozi isiwe kavu, yani ngozi iwe na unyevu unyevu, isiwe kavu. Hii ndio siri ya mwanzo ya kutengeneza uzuri, siri ya mwanzo ya kusafisha ngozi, siri ya mwanzo ya kuondosha maradhi na mashaka ya ngozi ni kutengeneza atartib.
Kama anna jafafa albashara, anasema Dr. Mansur Abdul Hakim, kama jinsi ambavyo ilivyofahamika ya kwamba kukauka kwa ngozi kad tusabbibu fil adidi min al-amrad, kunaweza kusababisha maradhi mengi sana ya ngozi. Kama ngozi inakuwa kavu sana, ina uwezo wa kusababisha maradhi mengi sana ya ngozi. Sasa hapa katika hali ya namna hii, fama naqsi sawail fil jismi la yastati'u aljismi takhallusa min as-sumum, anasema Dr. Mansur Abdul Hakim, kwa sababu iwapo kama ngozi ya mwanadamu itakuwa kavu sana, basi kwa mazingira kama haya mwili hautaweza kuondosha sumu zilizogandamana katika ngozi ya huyu mwanadamu. Kama ngozi inakuwa kavu, imekauka sana, basi zile sumu ambazo zinatakiwa ziondoshwe katika mwili, basi ngozi itakuwa haina uwezo wa kuweza kuondosha sumu zilizogandamana katika mwili wa mwanadamu. Mimma kad yusabbibu fi dhuhuri hubbi shabab, jambo ambalo linaweza kumsababisha mtu akaanza kudhihirikiwa na hali ifuatayo, hubbu shabab, akawa na machunusi mengi katika mwili wake, lakini kadhalika wabaki mushkilati albashara, na matatizo mengi sana ya ngozi. Ndio mtu anakuwa na .com, vidoadoa visiyojulikana, anakuwa katika mazingira kama haya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwili au ngozi inashindwa kuondosha sumu, kuzimaliza sumu katika mwili wake, kwa sababu ngozi imekuwa kavu, imetengeneza jafafu albashara, ngozi imekuwa kavu. Kwa mazingira kama haya, maji ya dafu yameonekana yana nafasi kubwa mno ya kuweza kumtengenezea mwanadamu vitu vinavyoitwa at-tartib, kutengeneza unyevunyevu katika ngozi, hivyo kuondosha sumu katika ngozi ya huyu mwanadamu, na hivyo mwanadamu kuwa katika mustawa na hali aina yake. Lidhalik la budda min tartib aljayid liljismi lilhufadh ala sihhati albashar, wa min afdali alwasail litartibi aljismi huwa tanawul mai jawzi alhindi. Akasema Dr. Mansur Abdul Hakim, anasema kwa hali hiyo hapana budi huyu mwanadamu afanye jambo lilokuwa bora, ambalo jambo hilo lilokuwa bora si jingine isipokuwa ni kutengeneza unyevunyevu wa hali ya aina yake kwa huyu mwanadamu, kutengeneza unyevunyevu wa hali ya aina yake katika mwili au katika ngozi ya huyu mwanadamu. Wa min afdali alwasaili litartibi aljismi, na njia iliyokuwa bora na nzuri zaidi ya kutengeneza unyevunyevu katika mwili wa mwanadamu, hiya tanawul mai jauzi lhindi, ni mtu kutumia maji ya dafu. Dr. Mansur Abdul Hakim anasema ili kuweza kuondosha sumu katika ngozi ambayo ngozi inawezekana ikapata mashaka na madhara makubwa. Kuna baadhi ya watu ini lao linapotengeneza damu, kuna vitu vinavyoitwa kuna uric acid ile ambayo inaweza kutengenezwa katika ini alafu ikasambazwa katika damu ikasababisha hika, mtu akawa anajikuna sana, anawashwa sana, lakini kadhalika ikatengeneza mashakilul bashara, matatizo kadha wa kadha ya ngozi. Sasa kwa kutumia maji ya dafu, kwa mujibu wa Dr. Mansur Abdul Hakim, anasema kwanza inakwenda kutengeneza unyevunyevu katika ngozi pindi ambapo huyu mwanadamu atapotumia maji ya dafu. Lakini sio tu katika hali namna hiyo, annaqi hufanya ngozi kuwa nyororo, inang'aa na kuvutia. Alladhi yusaidu ala tartibi aljismi bilidafati ila tanqiyati aljismi min asumum. Inafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza kutengeneza unyevunyevu, pili, kazi ya pili ni kukata na kuondosha sumu zilizogandamana katika mwili na hasa katika ngozi ya huyu mwanadamu, na hivyo kuifanya ngozi yake kuwa ni ngozi yenye mvuto iliyokuwa safi katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Katika hali ifuatayo. Akasema kama yahtawi mau jauzi lhindi ala saitokinin, kama jinsi ambavyo maji haya ya dafu Allah tabaraka wa taala ameajalia maji haya yana kitu kinachoitwa asaitokinin. Saitokinin ni aina gani? Ni aina ya homoni maalum ambayo hii tamayaz bi khawasi almudadat lishaykhuha, ambayo ina nafasi kubwa kabisa ya kuondosha mikunjo ya ngozi kwa huyu mwanadamu. Ndio maana tunasema ina uwezo wa kucheleweshea uzee. Yani mtu akikuona una miaka 80 lakini kama vile una miaka 40 vile, yani namna ulivyo anavyokuona, kwa maana kuondosha mikunjo ya ngozi. Acytokinin ni aina ya homoni ambayo kazi yake ni kuondosha mikunjo ya ngozi kwa huyu mwanadamu. Kwa hiyo kama mtu atatumia maji ya dafu katika utaratibu uliokuwa bora ambao tutakuja kuelekezana biidhnillah katika semina yetu ya tarehe 15 pale katika ukumbi wa shule ya Ar-Ridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni, biidhnillah, kuanzia majira saa 1 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, tutakwenda kupeana ilmu ya kutosha kabisa, lakini kadhalika kwenda kunusuriana dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Na haya mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabarak wa taala.
Katika darasa zetu ndio maana tukasema kwanza bado ni mapema sana. Mfano ukija katika mjumuiko wa maji ya mvua, kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani, ameeleza namna ambavyo mjumuiko huu unaweza kuondosha athari na mashaka ya kishetani pamoja na uchawi. Nafikiri tu dada yangu aendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu vya siku zetu hizi 10. Nafikiri yote haya atakuja kuyabaini kwa ufasaha. Maanake maji haya yana uwezo wa kuondosha athari na mashaka ya baadhi ya maradhi ya kibaioloji na kuondosha athari na mashaka ya baadhi ya maradhi ya kichawi pamoja na kishetani kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala inshallah. Dangu mimi nikwambie, kwa sababu namba hiyo umeipata, hebu baada ya kipindi nitaomba unipigie, alafu nitakuelekeza utakuja inshallah. Tutaona namna nzuri ya kuweza kusaidia biidhnillah. Usiwe na shaka, Mwenyezi Mungu atatupa faraja inshallah. La, shekhe wangu, mwanadamu atumie madafu mangapi ili apate afya zaidi? Ndio maana tukawa tumeandaa semina hii. Lengo la msingi ni kwenda kufundishana kwa hali iliyokuwa bora zaidi, kwa sababu unapokuwa unatoa darsa na watu uliokuwa nao katika hadhira, ni vizuri zaidi katika kuelekeza katika njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa mimi nikwambie tu ndugu yangu, ikifika wakati wa kuja sisi Mafia tutakuja inshallah na ilmu tutaitoa, lakini kwa wale ambao wapo karibu au hata wewe kama unaweza kuhudhuria tarehe 15, basi hebu hudhuria, alafu faida utakayoipata itakuwa ni kubwa sana kwako na katika jamii ambayo inakuzunguka biidhnillahil karim inshallah. Sisi tunazungumzia aina moja moja ya maji, lakini sisi tunakuwa tuna maji ambayo yamechanganywa aina zote sita. Ndicho tunachokifanya sisi. Kwa hiyo tunazungumza aina moja moja ili wewe hapo uweze kubaini kumbe aina hii ina faida hii na aina hii ina faida hii. Je, sasa zinapojumuika pamoja faida yake inakuwa ni kubwa zaidi maradufu tofauti na jinsi ambavyo tunaufikiria. Ndio lengo kubwa ambalo tunalolifanya inshallah. Kwa hiyo siku hiyo ya semina yatapatikana mjumuiko wa maji hayo ambayo sisi kwa jina tumeyapa moja kwa moja Bahrul Mait. Kwa maana yapo katika mazingira hayo ambayo itapatikana hayo maji katika utaratibu uliokuwa bora, na kwa kila atakayeenda kutumia naamini 90% watasema alhamdulillah. Tusemi wote, lakini 90 watasema alhamdulillah. Nikuombe kama siku utapata fursa ya kuweza kuhudhuria katika semina ingekuwa ni bora sana, kwa sababu moja katika vitu ambavyo tunakwenda kupeana ilmu ni namna gani mtu anaweza kujitibia mwenyewe katika mashaka na maradhi ya aina kadhaa wa kadhaa. Lakini kadhalika vile vile utapata fursa, yani jitahidi kuwa ni mmoja katika wachache watakaofanikiwa kujipatia mau bahril mayit, maji haya, mjumuiko wa maji haya. Jitahidi kwa sababu ni machache sana na tunaamini hayawezi kuwatosha wote, ni machache mno, na hatutaki kufanya vitu vya ujanja ujanja au uongo uongo. Ni lazima tufanye vitu ambavyo vitakuwa na natija katika watu wetu ambao wamekuwa wakihudhuria katika semina zetu mara kwa mara biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zipo namna za kuweza kumsaidia, na kupitia mjumuiko wa maji haya aina sita utaona maajabu makubwa. Hatuna haja ya kusema mengi, bali tunataka Mwenyezi Mungu atuonyeshe maajabu kupitia katika mjumuiko wa maji haya katika mashakili ya aina mbalimbali bihurmatillahi alkarim, ganzi na vinavyotembea mwilini, Allah atatunusuru insha Allah. Mwisho ambalo mimi naweza kulisema niwaambie tu ndugu zangu, kwa maana mjumuiko wa maji haya aina sita sio kwamba tu yana uwezo wa kuondosha mashakili haya ambayo tumeyasema hapa, bali pia kuna matatizo ya kichawi. Kuna mtu amerogwa, tutakuja kuona hapa athari za uchawi ambao kuna uchawi unaitwa sihru al-faqri wal-ya'si yani sihru al-fashli wal-ya'si wal-faqri. Ni uchawi ambao utapompata mwanadamu unamsababisha huyu mwanadamu kwanza anakuwa mvivu kuliko unavyofikiria. Pili, mwanadamu huyu anakata tamaa katika kila anachokiendea. Tatu, mwanadamu huyu anakuwa fakiri, kwa maana hana anachofanya akafanikiwa. Tutakuja kuona mjumuiko wa maji haya ya aina sita vipi yanaweza kuondosha na hisati hizi manuksi mfano wa haya kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cha muhimu ni wewe ndugu yangu kuweka katika diary yako, katika kumbukumbu yako ya kwamba tarehe 15 siku ya Jumapili kutakuwa na semina au kutakuwa na kongamano bora sana katika ukumbi wa shule ya Aridha inayopatikana pale Kinondoni Mkwajuni. Utapofika tu pale, naamini utapata ilmu ya kutosha, na jitahidi ndugu yangu uwe ni mmoja katika walio wachache ambao watakaofanikiwa kupata mjumuiko wa maji haya ambayo naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala yatakwenda kutufanyia maajabu katika swala zima la afya na ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahil karim.
Asante sana Sheikh Yusuph Diwani Mshindo. Kumbuka anapatikana maeneo ya Chamanzi Magengeni na nambari yake ya simu ni 0712316222, 0712316222 ama 07134398.
91 0713 43 98 91. Tulikuwa tunazungumzia aina sita za maji na leo hii tumeizungumzia maji ya dafu na faida yake. Msikilizaji, nakushukuru sana. Kumbuka tarehe 15 tukutane Ridha katika kongamano hilo Kinondoni Mkwajuni tarehe 15 mwezi wa 7 2018 kuanzia majira ya saa 1 asubuhi hadi majira ya saa 6 mchana.